Yes, bana, kutoka K-Town people, I mean kutoka K-Town nazungumzia pande za Kigoma, au sio bwana? Moja kati ya wanamuziki ambao pia wanawakilisha vizuri sana pande za Kigoma, tunamzungumzia Baba Levo, au sio bwana? Tunafahamu pia ni moja kati ya watu ambao pia tukizungumzia, tukiachana na muziki, lakini pia tunamzungumzia Baba Levo, ana ule ucheshi ucheshi wake kinoma, au sio bwana? Tunaye leo Baba Levo kwenye kamera ya CarryMastory. Baba Levo, inakuwaje?
Bana, niko poa kabisa. Naitwa Bilevo Ba, mtaalamu fundi manyumba, Baba Levo au sio bana, mheshimiwa diwani, lakini pia mwanamuziki, lakini mtu pekee ambaye kwa mwaka huu 2020 nimeachia ngoma kali sana ya hip hop ambayo naona watu wanakubali, wanapokea, inaitwa Haina Law, ambayo nimeachia video au sio bana, video ambayo nimefanya na Anskana. Kusema kweli nafurahia namna ambavyo mapokeo unayoyapata kutokana na video hii ya Haina Law. Umeona bana, nimejitahidi kufanya kitu kikubwa sana, nimetumia nguvu kubwa sana ukizingatia ndo nimetoka gerezani, nilikuwa sina mipango, sina nini, lakini nimejitahidi kujikaza kwa nguvu zangu zote. Zaidi ya miaka 10 nilikuwa sijashoot video. That is the ndo video yangu ya kwanza kwa miaka 10 mfululizo.
Safi, nimependa sana jinsi ambavyo pia umejibrand na umekuja na video moja kubwa sana na ngoma ni kubwa tu.
Ule ni uwanja wa mpira, lakini tumetengeneza imeonekana kama ni uwanja wa vita. So ni gharama kubwa, na mimi nilimwambia Anskana aseme chochote anachokitaka ili mradi tufanye kile ambacho mimi nakitaka. Umeelewa bana? Kwa hiyo tulikubaliana vizuri, nikamlundikia mahela, amefanya kazi, nakubali, mimi nimeridhika na kazi aliyoifanya. Ambapo bana, na Mr. T alifanya audio, nashukuru Mwenyezi Mungu hakunichaji sana hela nyingi, lakini nilimlipa. Au bana, nilimlipa na kazi imetoka ni nzuri. Au bana, namshukuru Mr. T, namshukuru Anskana na nashukuru wadau wote ambao walinichangia kunisupport kuhakikisha tunafanya video kali.
Hata mmoja umtaje kati ya watu ambao pia wamechangia kwa namna moja ama nyingine kwenye video yako.
Ni wengi, kwa hiyo ni wengi, ukimtaja mmoja mwingine atajisikia vibaya, lakini ni wengi sana kwa sababu mimi ni mtu maskini. Kwa hiyo unajikuta umeunga huku, umechukua huku, umechukua huku, umechukua huku. Kwa hiyo ni wengi. Nikimtaja mmoja itawafanya watu wengine wajisikie vibaya, lakini all in all tumefanya kazi nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, imeenda mjini, iko vizuri, mambo ni mazuri sana.
Baba Levo, hongera sana, umenenepa mzee wangu. Unakula nini siku hizi?
Nimenenepa kwa sababu moja, nimeridhika. So bana, nimetoka kwenye matatizo, nimefika mjini, nimeridhika, nakula vizuri, na enjoy, nalala vizuri, that is, hamna kingine chochote. So bana, lakini ni vyakula tu tunavyokula na enjoy. Kwa mwisho wa siku tulikuwa tunaogopa sana kuachia ngoma wakati wa mambo ya corona na nini na nini. Tulikuwa tunaona kama ukiachia video corona inaweza ikaibeba Haina Law isisikike, isionekane, lakini still ni kwamba tumeachia na naona watu wanapokea ndani ya corona humo humo, tunafumuana na makorona yapotee, kwa sababu corona ni mafua. Corona ni mafua. Na sisi mafua ndo kazi yetu.
Okay,
Mafua ndo atatoa roho. Mafua tunayo kila siku mafua. Corona ni mafua.
sawa. By the way, nakumbuka mara ya mwisho ulikuja ulifanya ngoma na Rayvanny kama sijakosea, na ni ngoma ambayo pia ilikuwa ni ngoma kubwa sana na video ilifanyika kwenye treni, nakumbuka.
Ya, tulifanya ngoma inaitwa Zipo.
Zipo.
Ilikuwa ni Rayvanny featuring Baba Levo na Busiswa. Video ilifanyika kwenye train. Mimi siku participate sana kwa sababu nilikuwa nimelala. Alafu niliona kama haikuwa serious sana kwa sababu najua sasa hivi tunataka tufanye vitu ambavyo viko serious. Kwa nikaona pia Ray pale hakuwa serious sana katika swala la kushoot ile video, na yeye mwenyewe alisema tunashoot tu kwa ajili ya kuipost, lakini tutashoot video nyingine kubwa. Lakini this time tunaona tayari Zipo ishapita. Tuna ngoma nyingine ambayo
Ilikudisappoint kwa namna moja ama nyingine kwa video kushutiwa kwenye treni?
I could disappoint kwa sababu lengo la Rayvanny ilikuwa ni kuboost, na Rayvanny ametumia nguvu yake kubwa kuboost na kaniboost sana. Zipo ndo moja kati ya ngoma ambazo zimenifanya nikafarijika sana, nikaona sasa naweza nikarudi kwenye game, na ndio ilinipa moyo wa kuweza kushoot video kali ya Haina Law. Na Rayvanny niko naye kila siku, tunashinda kila siku, tunapiga mastori, yeye mwenyewe ndo ananishauri fanya hivi, fanya hivi, fanya, tunashauriana kwa sababu yeye ni bwana mdogo, mimi ni mkubwa, lakini pia yeye tayari sasa hivi anashafanya vitu vingi sana kunizidi. Hata mimi niko naye kwenye game miaka mingi, lakini yeye amefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo tunashauriana, ndio maana tumepiga ngoma nyingine, tunasubiria tuko mimi Rayvanny na Diamond Platnumz, nadhani itakuwa ni kubwa zaidi zaidi ya zaidi zaidi hata hii Haina Law. Ndio maana nimeamua niachie Haina Law haraka haraka wakati Diamond yuko kwa karantini, au sababu ili akitoka tuweze kuendelea na mambo mengine.
So unakubali kabisa Rayvanny amekurudisha kwenye mziki kwa sababu ulipotea baada ya kwenda gerezani, sio?
Yeah, sana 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 sana. Rayvanny pamoja na media zote zilivyonipokea, ma interviews, yani, lakini yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliweka nguvu yao kunipush, kunisupport na kila kitu, lakini media pia also bana, ma radio, ma TV yote, ma social network yote ambayo yaliniposti, yaliniongelea ya nini, yakanifanya nikarudi mjini. Kwa nikatumia hiyo njia, tukamaliza zipo. Sasa hivi tunapiga high na low. Baada ya high na low linakuja dude lingine la Rayvanny, Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Hilo ndo funga jiji, funga mwaka. Itakuwa ni balaa zito.
Noma sana. Baba Levo, kwenye mistari ambayo pia umechana kwenye High na Low, yani mzee baba ulikuwa na vibe sana. Vibe ilitoka wapi ile mzee?
Ule wimbo niliuandikia tangu nikiwa gerezani. Niliandika verse moja nikiwa gerezani. Nilishindwa kuandika verse ya pili kwa sababu kama unakumbuka mara ya kwanza nilifungwa miezi 5. Umeelewa vizuri? Wakati nimefungwa miezi 5 nikaanza kuandika verse ya kwanza na chorus. Chorus kila kitu kiko iko sawa. Wakati naanza kuandika verse ya pili nilikata rufaa ili nilivyofungwa ile miezi 5. Nikaongezewa na hakimu, nikafungwa mwaka. Badala hakimu akasema hakimu wa chini alikosea, kwa hiyo tunakuongezea, unatakiwa ukae gerezani mwaka mzima. Ikani stress, nikashindwa kumaliza verse ya pili. Umeelewa vizuri? Lakini tukakata rufaa pia, tukaenda kwa jaji. Jaji akaona hakimu aliniongezea, alifanya makosa, aliniongezea kimakosa, kwa akafuta ile hukumu. Kwa nikatoka gerezani. Kwa mwili ukarudi sawa sawa, nikaandika verse ya pili. Umeelewa vizuri? Lakini ukiangalia ile video kwa umakini sana utagundua ile video ina mafumbo mengi sana. Lakini ni mpaka uwe unajua ni kitu gani. Ukiangalia utaona kuna sehemu Mr. T amekaa ameshika gazeti.
Nasoma gazeti.
Anasoma gazeti, amerelax na kati kuna vurugu kubwa yani, lakini yeye amerelax tu anasoma zake gazeti. Yani ile inaonyesha ni nini? Ile inaonyesha ni sasa labda na mbunge au diwani au rais au serikali. Yani imelila, watu wanapata shida vurugu mechi, lakini wanajifanya kama mbunge anajifanya kama vile amerelax au diwani anajifanya kama amerelax.
Chukulia poa.
Yani anachukulia poa. Lakini ukiangalia vizuri sana ile gazeti vizuri, gazeti ni la moto, lakini anazuga tu kama amerelax, lakini gazeti lenyewe ni la moto. Umeelewa vizuri? Lakini ukiliangalia tena vizuri ile gazeti limegeuzwa. Yani liko chini, kichwa chini miguu juu. Ina maana yule hasomi gazeti, yani anazuga tu, lakini yani anajifanya amerelax kimwili, lakini akili kimawazo anapata shida sana. Sasa hiyo inaweza ujumbe ukaenda kwa mtu yoyote, inaweza kwenda kwa mbunge, diwani, serikali, rais. Umeelewa bana? Yani like that. Kwa mle ndani kuna mafumbo mengi sana. Unaona kuna watoto wanateseka, wanaanguka, wanawake wajawazito, gari inaharibikia njiani, wanatapika, wanafanya hawafiki hospitali. Ukiangalia kuna vitu mle ndani vimewekwa, kuna vitu tofauti tofauti tumejaribu kuvionyesha, lakini ni mafumbo mpaka tuje tuyatafsiri kama hivi.
Okay, kuna line moja kwenye ngoma yako ya High na Low unasema kwamba wasanii wachawi kwenye muziki hawatufai. Watu wanawaza vipi warogane. Unajua zile.
Yani nimesema wasanii wachawi kwenye muziki wetu hawatufai. Watu tunawaza vipi tubebane, wao wanawaza vipi warogane. Kwa sababu kuna mtu yani anaamini yani hakuna Mungu, au anaamini anaweza kumpata Mungu kupitia kwa mganga wa kienyeji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba imani ya wasanii inapungua sana. Mtu anaamini kwenye uchawi, anaamini amerogwa. Yaani mtu akitoka upere tu, umeona upere nimerogwa. Haiwezekani, wewe unatakiwa uoge vizuri. Umeelewa vizuri? Unavaa manguo machafu, boxer ubadilishi, utakosa kutoka upere naye atakuroga. Umeelewa? Kama Peter Msechu, mimi kwanza nashangaa wanashindwa kumchunguza. Hii si Corolla, si Corona, si Colossa. Peter Msechu anaweza kutuletea gonjwa lingine kama hilo. Kwa sababu Peter Msechu ameweza kubalance maisha ya watoto wake, anawalisha vitu vya ajabu. Tulisikia corona imetokana na kula popo. Anawalisha vitu vya ajabu ajabu watoto wake. Unaweza kukuta watoto wanakunywa chai na mshumaa, umeona bana, na wana relax kabisa. Anawalisha vitu vya ajabu. Kwa mfano, ngoja nikupe tu mfano mmoja. Peter Msechu alifunga ndoa. Umeona?
Skana.
Alifunga ndoa. Watu wakamtunza vitu mbalimbali, vitu vyote ashauza. Wakamtunza paka kasuku. Umeona, kwa ajili ya kuweka urembo pale ya sebleni kwake na kila kitu.
Sebleni.
Umeelewa bana? Wale kasuku Peter Msechu amewachinja, amewabanika. Umeelewa bana? Mimi nimemkuta Msechu kwake ananiambia eti wife amenipikia ugali kasuku. Bro, ugali kasuku. Sasa unajikuta yani njaa ishampiga, huyu ndo atatuletea gonjwa lingine. Wamdhibiti mapema.
Okay. Unaamini pia kuna wasanii wanaroga?
Hey, wapo wasanii wanaroga, wasanii wengi sana.
Mmoja kati yao ni Peter Msechu seti.
Peter Msechu ni mchawi sana. Umeona bana, wapo wasanii wengi wanafanya mambo ya ushirikina. Au sio bwana, wanaroga ili wapande juu wakubaliki. Vitu ambavyo ni vya ovyo. Mimi nikiwa gerezani nilimwamini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alinitoa gerezani. Kwa mimi namwamini Mungu kwa 100%. Siamini mtu yeyote kama mganga au nani. Yaani mimi naonaga waganga wote ni mbwa tu. Washenzi wakubwa. Yaani hamna mganga ambaye anaweza kukusaidia wewe. Au sio bwana?
Lakini pia Baba Levo bwana Peter Msechu aliwahi kusema kwamba bwana yule Baba Levo msimuone hivi mgonjwa yule ana tezi dume yule uchunguzwe. Sasa nikana najiuliza nikutana na Baba Levo, inabidi nimuulize, vipi umeshapona?
Tezi dume ni ugonjwa wa kawaida sana. Umeona bwana?
Kwa hiyo unaumwa kweli?
Tezi dume mimi siumwi, lakini yeye ameona nisingizie ile ugonjwa kama eti ndio litakuwa limenikomesha. Tezi dume ni ugonjwa wa kawaida. So it's not big deal, it's not big deal. Yeye ndo atatuletea ili gonjwa. Peter Msechu kwake wanakula mpaka maua nini? Yaani ni nyuki. Wako kama nyuki, yeye na mke wake. Atatuletea janga jipya, mafua ya nyuki, tutaishi.
Na nimemwona sasa hivi anafanya mazoezi, aruka kamba, nilikuwa nasema Peter Msechu anapungua.
Alilipia gym ikamshinda. Gym alilipa gym wiki tatu, wiki ya nne hela zikamshinda. Kwenda gym na kurudi mafuta, kwa sababu anakaa Kibamba, gym iko Magomeni. Kutoka Kibamba mpaka Magomeni kwa gari yake ile imebalance sana, lita 40. Kwa mwezi ni lita ngapi? Chemsha, kachemsha na atakonda sasa hivi kwa sababu ngoma zinazozitoa hizi zitamstress. Nimetoa Haina Low, na nimekuambia nakuja na Diamond Platnumz au sio bwana? Nachia dude lingine niko na G Nako. Napiga huku na huku, na dude lingine niko na Msauzi. Yaani namkunguta kweli kweli. Yeye hawezi kumshirikisha hata msanii wa Zambia. Hana hela, hana uwezo wa kumlipia nauli, hana uwezo wa kulipa video, hana chochote.
Na aliwahi kusema kwamba wewe umemganda Mheshimiwa Zitto, unaomba sana hela ni zile 20,000 20,000. Ndio maana hata hutaki kukaa Dar es Salaam, unataka kukaa tu Kigoma, mizinga mingi.
Ya, sawa, kumganda Zitto kuna ubaya gani? Zitto ni brother yangu. Mimi na Zitto tumezaliwa mtaa mmoja, tunachangia fence. Umesema ukitoka nyumba hii unaingia nyumba kwa kina Zitto. Tumezaliwa mtaa mmoja na kila kitu. Nitamuomba kwa sababu Zitto ana mahela, ni mbunge anapokea mamilioni ya hela. Lazima nimuombe. Udiwani hauna hela baba. Diwani yoyote mshahara wake ni 350,000. Hizo hela za kushuti mavideo ya haina loan nitayatoa wapi? Unachangisha, unamuomba Zitto, unamuomba nani, unaomba kila mtu unamuomba, akikunyima unamuomba Makonda, akikupa unachukua, akikunyima unaacha, unapiga simu kwa Magufuli isipopokelewa unaacha. Unaomba kila sehemu ili mradi ufanye mambo yako yafanye nini? Yaende. That is.
Naomba omba sana.
Lazima uombe kwa sababu kazi ya maskini ni kuomba. Unamuomba Mungu, unaomba lift, yani unaomba kila kitu. Yani wewe ni kuomba tu.
Sasa kitu gani kinakufanya usikae Dar es Salaam Baba Levo?
Mimi diwani Kigoma, kwa nini nikae Dar es Salaam?
Si unakuja hata wiki nzima kwa ajili ya kufanya promotion nyimbo zako.
Mbona nimekuja hapa? Kwa mfano sasa hivi mimi niko Dar es Salaam karibia mwezi wa pili, niko hapa nakula raha na enjoy. Au sio bwana? Lakini mimi ni diwani wa Kigoma, nitakaje Dar es Salaam? Nimechaguliwa na wananchi Kigoma, nataka niwatumikie Kigoma. Kwa nini nikae Dar es Salaam?
Na stori za mjini zinapigwa kwamba Baba Levo akija Dar es Salaam huwa anafikishiwa hoteli. Kuna mama mmoja huwa anafikishia hoteli, anamlipia hoteli. Hana hela ya kulipia hoteli.
Hizo sasa ni story tu za mtaani, kama mtu anaamua kuongea anajiongelea zake. Mimi nikifika Dar es Salaam na enjoy. Mimi na wake zangu Dar es Salaam, nimezaa nao watoto na chagulia nyumba gani niende nikakae na relax. Nikaamua nikae hotelini, nakaa na waita mmoja baada ya mwingine, wanakuja na wapelekea moto. Wake nimejaza. Nina watoto watano, wanawake wote hao nitawafanyaje? Unapiga simu njoo, anakuja unampelekea moto, kesho kutwa unaita mwingine. Mambo ni mazuri. Yeah, this life, this life. This life.
Wanawake wake wangapi?
Watano, watoto watano, wanawake watano.
Baba Levo ni baba mzazi wa Levo. Na Baba Levo ni kwamba nakumbuka last time Baba Levo ulikuwa unasumbua sana kumlipia mtoto wako ada ya shule. Ikafikia hatua mpaka unapigiwa simu na walimu. Kwa nini mzee?
Levo kwanza ni mtoto mwenye akili sana, alafu pia ndo mtoto amebeba jina langu Baba Levo, na yeye ndo Levo. Kwa hiyo muda wote ni lazima nimtengeneze ili baadaye nimtengenezee ustaa, baadaye aje umiliki ustaa wake. Ametoka wa kwanza kuanzia darasa la kwanza karibia mpaka la tano. Darasa la sita akashuka kidogo akawa toka wa pili mpaka kwenye tano bora hatoki. So alivyomaliza ilinilazimu sasa nifanye mchakato kuhakikisha na mpeleka shule ya maana, nikajipampanika kupeleka mashule ya mahela mengi. Kwa mwisho wa siku hada kuna muda huwa inagoma. Kwa unajikuta wanakupigia simu, bana vipi? Unatuma ada au sio tukutumie mtoto? Naambia jamani vumilieni.
Maisha ni kuvumiliana. Kwa all in all, Levo anasoma vizuri, yuko form 1 sasa hivi. Nimeona jaribio lake, ametoka wa 9 katika wanafunzi 190 na ngapi. Ametoka wa 8, katoka wa 8. So it's good. For me naona it's good. Levo yuko sawa, wadogo zake wanasoma vizuri, wana enjoy. That is good. All in all, for me naona it's good.
Okay. Tupe experience kwenye uongozi wako tangu wewe diwani
Tangu nikiwa diwani nimeweza kutekeleza vitu nilivyoahidi kwa 75%. Kuna vitu nimeshindwa kutekeleza kwa sababu ni vikubwa, vimenishinda. Mnielewa, lakini niliahidi barabara mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi kuna barabara inatengenezwa Kigoma kutoka kwa Bela kuunganisha na Kitambwe. Hiyo itakuwa ni barabara ya 9. Na unajua barabara hizi hata kama zitakuwa ni za kifusi cha kawaida, zikiwa na mitaro zinasaidia kuzuia maji yasiingie kwenye nyumba za watu. Umeelewa? Ukiona mafuriko yanatokea sana Dar es Salaam ni kwa sababu barabara nyingi hazina mitaro, na zikiwa hazina mitaro maji yanachagua yenyewe yapite wapi. Kwa hiyo nimejitahidi sana, nimefufua zahanati ambayo zahanati ilikuwa imekufa kabisa. Sasa hivi watu wanatibiwa pale, watoto wanapata tiba pale na kila kitu. Nataka kupambana, napambana ili niibadilishe ile zahanati iwe kituo cha afya. Hilo ndio ombi langu kubwa na ndio kitu ambacho sasa hivi na focus. Lakini pia nimejenga soko la jioni, soko ambalo wakina mama wale walikuwa zamani walikuwa wanaliita soko marungu. Walikuwa wanaliita soko marungu kwa sababu walikuwa wanapanga bidhaa zao barabarani ovyo ovyo. Wanakuja mgambo wanapiga marungu. Kwa mtu ana panga bidhaa huko anaangalia kushoto na kulia. Niliwaahidi kama nitawajengea soko la jioni rasmi na hamtasumbuliwa tena, mtafanya biashara rasmi.
Mwanga Kaskazini.
Mwanga Kaskazini nimejenga soko la jioni na linafanya biashara mpaka sasa hivi, na wakina mama wanafurahi, wana furaha kubwa. Nimeweka taa ni la usiku soko hilo mpaka usiku saa 6 saa 7 wanafanya biashara. Kwa that is unasaidia wakina mama, na ukisaidia wakina mama umesaidia familia. Kwa sababu sisi wanaume tunajijua, tukimaliza nini, ukishamaliza kuemea tu chakula kinachobakia ngine ni tungi na kujigaragaza, biashara imeisha. Kwa hiyo kisa nimefanya hivyo vitu, na ndio maana wale wakina mama hata nilivyokuwa gerezani walichangishana fedha kunileta gerezani, kwamba diwani wao nimefungwa, wanasikitika, wanaumia, wakachanga fedha. Wakati nimetoka wakachanga tena hela wakaniletea nyumbani, ambazo ndo katika hizo hela ndo zingine nimezitumia nauli kuja Dar es Salaam, kuongeza kuja kula kuku Dar es Salaam.
Sawa. Mheshimiwa Diwani, nakumbuka pia mara mwisho uliwahi kuzungumza kwamba halmashauri ya Ujiji imetenga pia milioni 25 kwa ajili ya kusaidia kumtafuta msanii wa pale Ujiji. Lakini pia mheshimiwa, sijaona msanii mpaka leo.
Ya ni kweli tu, budget ya kwanza kabisa nilivyokuwa diwani tulipitisha milioni 25 kwa ajili ya kutafuta kipaji cha msanii wa Kigoma. Tuna shida moja Kigoma. Madiwani wengi ni madiwani ambao watu waswali, watu wa kusali na kila kitu. Unapopeleka kitu ambacho kinahusiana na usanii na nini na nini, yani wanaona kwamba ni vitu ambavyo yani havina mashiko sana, lakini I know kwamba mziki ni biashara na tungepata kijana angesaidia. Kwa mwisho wa siku ile hela haikutoka. Tulipanga kwenye budget lakini haikutolewa. Lakini ningesema kwamba tunataka tujenge labda msikiti, madrasa au tungejenga si kanisa na nini, tukisupport ungeona watu wangeweza kupitisha, lakini kwa sababu ni sanaa hakugoma. Lakini sasa hilo nitalifanya mimi mwenyewe, sababu natafuta hela mimi mwenyewe, ni change change niende kule nikafanye hiyo talent show, nipate mtu msanii nimlete huku, wasanii wengi na wajua, watake wasitake wataimba naye, iwe ni Nay wa Mitego, ni Rayvanny, iwe ni Alikiba, Abdukiba, ataimba na huyo msanii. Yeah, ndio itakuwa faida yake huyo msanii, atapiga ngoma na msanii mkubwa, dude litaenda. Yeah.
Nakumbuka pia juzi kati ulipost kwenye Instagram huko na dada yetu Shilole, kuna picha fulani ya zamani, nikaona Shilole ana kamwili fulani kadogo. Kitu gani kilikubwa kwenye mwili wa Shilole?
Shilole amenenepeana kama msitu. Hamna msanii wa vile. Hakuna msanii wa vile. Nimemwambia ajitahidi afanye, apige gym na kila kitu, arudishe mwili wa kawaida. Tako analo, ajitahidi akonde tumbo na kifua kidogo kipungue. Huwezi kuona nenepeana hey, kama Isha Mashauzi, haiwezekani. Mwenelewa vizuri. Shilole ni mtu wa kutikisa, anatakiwa atikise. Mwenelewa kabode fulani hivi na kila kitu. Sasa umenenepeana na anakula sana. Mimi juzi nilikuwa nakula na Shilole. Unamshika mkono, acha. Anakuambia niache, mbona unaendelea kula? Anakula ni fukwe. Na hoteli ni ya kwake, utampangia. Anakula sana. Sasa mwisho wa siku ndio hivyo ananenepeana kama msitu. Mimi sifurahishwi na vile.
Lakini Uchebe si mtu wa mazoezi, kwa nini anashindwa ku maintain hiyo situation?
Uchebe nadhani amezidiwa nguvu kwenye hili. Hana power. Yeah, labda anaweza kuwa Uchebe nguvu zake labda hizi za kutupiga tu sisi wasanii mahoye hahe. Kwa Shilole labda unaweza kukuta anakaa unamzabua.
Mtoto mdogo tu.
Unaweza kukuta kule ndani. Mambo yanakuwa ni magumu. Hiyo ni kweli.
Okay.
Sawa. Anything kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi, labda ungependa kuambia nini wasanii ambao pia wapo kwenye game sasa hivi kama mheshimiwa diwani, lakini pia kakao, kwa sababu unajua sasa hivi wewe ni kakao, sio?
Mimi kwa kweli nataka Diamond, Alikiba, sijui mambo ya Clouds, Wasafi, sijui TV, vitu gani gani, wamalize hayo mabifu. Yanatutesa sana. Yanatusababisha tunakuwa tunahangaika kama, yani unakuwa msanii una hata hata. Umeona bana, ukiposti labda huko na hivi, unajua huko labda watanichukia. Ukiposti huko na huyu, unajua kwa sasa hii inatutesa sana. Wangemaliza mambo yao, tuendelee na maisha ya kawaida ya mziki. Umeona bana, haya mambo mengine wanataka kuyafanya haya yanatutesa sana. Kwa sababu sisi wengine hatutaki kusaidi sehemu yoyote. Tunataka tufanye kazi. Sasa ukifanya kazi na Diamond haipigwi Clouds. Ukienda huku si Clouds, huku kwingine unasikia Baba Levo yuko ma Clouds, ile sasa ndo nini? Sasa mimi nitawachukia Clouds na kati Clouds mimi nimefanya nao kazi kuanzia miaka na miaka. Umeelewa vizuri? Wamenisaidia mpaka nimekuwa diwani. Siwezi kuwachukia. Nitamchukia Diamond na kati ni mtoto wa nyumbani, ndugu yangu wa damu kabisa, nitamchukiaje? Haiwezekani. Nitamchukia Alikiba kwa sababu eti yeye na Diamond hawapatani. Siwezi. Umeelewa vizuri? Sasa mwisho wa siku mnakuwa mtu nafsi na hata hata. Sasa ulijikuta sasa unapiga kazi huku kwa Diamond Platnumz kwa sababu unaona kidogo ananisupport na kila kitu, ananipenda, ananipa hela, nasikia raha. Sasa unasikia raha, una enjoy mwana, lakini mwisho wa siku sitaki haya magomvi, yani haya magomvi mimi yananiuzi sana. Yananiuzi sana.
Okay, hivi una YouTube channel na Imani, sio?
Na YouTube channel inaitwa Baba Levo.
Ina subscribers wangapi?
Ndio imefungua juzi, sio anafika hata kama naona hii video ndio ina boost boost. Maana yake wakati na post video kulikuwa wako 7 subscriber 7. Sasa hii video ndio
Muiboost kupitia CarryMastory TV.
bana jamani, nendeni link huko kwenye bio yangu, nendeni kwenye Instagram yangu official Baba Levo, mwende mka subscribe, mkisubscribe kwa Kari, mwende na kule mkasubscribe Baba Levo, kwa sababu sasa hivi nitaanza kuwa na post vituko, vichekesho na nini, mastori yangu yote, au sio bwana, nitakuwa na posti kule. Kwa hiyo kama hauji, na maana unaingia kwenye unajikuta umejipotezea kupata usonso. Unatakiwa uwe wa kwanza. Nendeni mkasubscribe wazee, naachia vyuma. Hilo dude la mimi na Diamond na Rayvanny naliachia kule kule.
Umewaficha?
Sasa hivi sijui Diamond kwa kweli ni hatari. Tutajua huko huko juu kwa juu.
Umefunikwa, sio?
Tutajua. Sasa
Bali umefunikwa Baba Levo.
hata kama nimepotea kuna ubaya gani brother? Hamna ubaya, au sio bwana? Ukifunikwa na
Umehofia lakini mtoto Diamond.
lazima muhofie kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo, au sio bwana? Ana uwezo wa kupata idea kwa watu hata mbalimbali. So wewe unajitegemea wewe mwenyewe tu. Kwa still yuko vizafu, ni tajiri. Mtu tajiri anaimba ameshiba. Mimi naimba pale njaa ishanipiga. Nawaza ni familia yangu itaishije nyumbani. That is.
Okay, sawa, haina noma mheshimiwa diwani bwana.
Mimi nashukuru sana CarryMastory, mmekuja tumeongea the first time na nakutana na mic yenu. I'm good. High na low ndio habari ya mjini. Naomba watu wote wa support kwenye ma TV, kwenye nini, bila ubaguzi wowote. Mimi ni diwani wa wananchi na wananchi ndio hao. Kwa naomba wa support mwanzo mwisho, mpela mpela.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.